Yes bana, kwanza kabisa ni kushukuru hapo ambao umechukua muda wako na kusubscribe katika channel yetu. Tunasema asante kwa kwamba unazidi kutufuatilia katika matukio pamoja na habari kama ambavyo tunakuwekea katika meza yetu habari. Na siku ya leo tuna taarifa mbaya, taarifa ambayo imeripotiwa na watu wawili, ikianza kuripotiwa na Nape Nnauye, lakini baadaye ikaja kuripotiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini kabla ya kukupa taarifa hiyo, pia katika video hii nimekuambatanishia pamoja na video ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan siku ya jana wakati akiwa Arusha. Kuna mambo nyeti sana aliweza kuzungumza, na katika video hiyo sikufanikiwa kukurushia siku ya jana, lakini siku ya leo na kupa time kwa ajili ya kumsikiliza mwanzo mpaka mwisho. Nimekuambatanishia pamoja na taarifa hii ambayo ni taarifa ya msiba. Alianza kuandika Nape Nnauye siku ya jana asubuhi, ambako aliandika alfajiri ya tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 2021 saa 7 usiku nilimsindikiza Mohamed Bashe Airport kuelekea Afrika Kusini kwa matibabu. Niliamini atarudi salama. Leo Mwenyezi Mungu amechukua maisha yako. Pole sana Hussein Bashe na familia. Pumzika salama baba, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hiyo ni taarifa ambayo alianza kuiposti Nape Nnauye, lakini usiku wa kuamkia leo majira ya saa 5 usiku Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia aliweza kutoa taarifa hiyo na kusema ya kwamba nimepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha Mohamed Bashe, baba mzazi wa Hussein Bashe, naibu waziri wa kilimo. Natoa pole kwa familia ya Bashe pamoja na wanachama wa CCM Nzega na Watanzania wote. Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema peponi. Amini. Hii ni taarifa ya kusikitisha ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Nape Nnauye wametufikishia mezani kuhusiana na kifo cha mzee Mohamed Bashe ambaye ni baba mzazi wa Hussein Bashe ambaye ni naibu waziri wa kilimo, na Mwenyezi Mungu ampe nguvu katika kipindi hiki kigumu ambacho pia watu wengi hawaamini kwamba ni kipindi cha mpito, kwani mtu akishaondoka ameondoka na maumivu yatabaki mioyoni daima na daima. Amina. Sasa pata wasaa kumtazama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kile alichokizungumza ama out.
Lakini pia kwa kutumia runinga mmeweza kuongeza kwa asilimia 47.8. Lakini hapa nitoe rai ndugu zangu kwamba mbali ya kutoa elimu kutumia runinga na vipindi vya redio, mnaweza mkatumia pia mitandao ya kijamii, kwa sababu vijana wengi sasa wako kwenye mitandao hiyo. Pengine hawana muda wa kusikiliza au kutazama kwenye runinga au kusikiliza kwenye redio, lakini mkiwaendea kwa simu zao za viganjani mnaweza mkawafikia wengi zaidi. Kwa hiyo kwanza nitoe rai kwenye suala la elimu. Lakini eneo la pili ambalo linapaswa kupewa msukumo mkubwa ni eneo la utafiti. Kuwekeza katika shughuli za utafiti wa suala la usalama barabarani ili kupata suluhu ya kisayansi na kimfumo ya namna ya kuzipunguza ajali za barabarani kwa kushirikiana na vyuo vikuu, vyuo vya ufundi, lakini pia vyuo vya usafirishaji vilivyopo nchini. Mnaweza kukaa nao mkalijadili kwa upana, mkafanya utafiti na mkaona jinsi ambavyo mnaweza mkalipunguza suala hilo. Suala jingine ni kwamba suala la kusimamia jeshi la polisi, usalama wa barabarani ni jukumu wa jeshi la polisi, lakini jeshi la polisi nao sio malaika. Askari wetu wawe na msaada, wawe ni msaada kwa wananchi na sio kero kwa wananchi. Wananchi wakiwaona wawakimbilie na sio wawakimbie, kwa sababu ajali nyingine zinatokana na hawa vijana wetu wenye pikipiki. Akiona uniform ziko pale anakata kichochoro huko anakokwenda hajui kuna nini, ajali zinatokea. Kwa hiyo askari, mjitahidi sana kuwa wenyewe wa usalama wa barabarani, muwe rafiki na mnaofanya nao kazi.
Muwe kimbilio na watu wanaotumia barabara. Lakini pia kuna kero ndogo ndogo zinalalamikiwa kwa askari wetu. Kwa mfano, swala la kushikilia leseni za madereva kwa muda mrefu au kulazimisha madereva kulipa faini hapo hapo wakati sheria inampa muda dereva kwenda kulipa faini, lakini wanang'ang'ana ilipwe hapo hapo. Sasa unajiuliza kuna nini? Lakini jengine ni kwamba kuna ukamataji mwingi wa vyombo. Ukipita vituo vya polisi utakuta pikipiki nyingi zimepangwa na nyingine hazionekani kama zimekamatwa jana na leo. Na utajiuliza kwa nini hizi pikipiki haziondoki pale? Kwa sababu kama ni ushahidi wa makosa, makosa yasikilizwe, kesi imalizike, ahukumiwe mkosa, alafu kazi iendelee. Lakini vyombo vile vinabaki pale muda na muda na muda, vingine unahisi kwamba vimetelekezwa na wenyewe. Sasa nadhani iangaliwe kwa undani kero hizi ndogo ndogo zinasababishwa na nini. Lakini swala jingine hasa kwa afande wa watu, afande Mutafungwa au mkuu wa kikosi cha traffic, swala ni kwamba askari wengi wanapomaliza mafunzo yao kuna lobbying kubwa na maombi na nini kupangwa kwenye kikosi cha traffic. Unajiuliza kwani kuna nini huko? Mbona askari hawendi kulobi na kuomba wapangwe kwenye malindo ya viongozi kwa mfano? Hawaombi kupangwa kwenye malindo mengine, wanapangwa, wanaomba aende traffic au apelekwe bandarini. Unajiuliza kuna nini? Sasa IGP, hebu kaa na wenzio mje kunipa jawabu kuna nini huko. Mimi nilishawahi kuona vijana wamemaliza mafunzo, vijana wa kijijini kwetu huko, wakaja kuniomba sana niwaombee wapangwe traffic. Nikawauliza, wamekuja nyakati tofauti. Nikamuuliza wa kwanza, wewe kwa nini unaomba lazima upangwe traffic? Sasa unajua ukienda traffic, maisha yanakwenda haraka haraka bwana, unanyanyuka haraka haraka. Lakini wa pili nilipomuuliza akanambia, bwana, kule kwetu kuna askari traffic anaitwa Cheupe, yeye anaongoza misafara ya viongozi, ana mbwembwe kweli kweli akiwa njiani. Kwa hiyo wa pili aliniambia, mimi namhusudu sana Cheupe, nataka niende traffic nipewe pikipiki nifanye kama Cheupe anavyofanya. Kwa hiyo kwa upande mmoja Cheupe ameinspire vijana wengine waingie, lakini huyu mwingine anasema mimi bwana nikikosa traffic nipangwe bandarini. Kuna nini? Anasema maisha yanakwenda haraka haraka. Sasa IGP, hebu rekebisha hilo. Lakini jengine ni kwamba swala la usalama barabarani halina budi kupewa uzito mkubwa na kuwa ajenda ya kitaifa katika majukwaa pamoja na kuwahusisha kikamilifu wadau au wadau wote katika maendeleo ya taifa, kwa sababu swala la traffic linagusa kila kona. Ajali hizi huwa hazichagui zimuondoe nani zimuweke nani. Ikitokea imetokea tu, wala haichagui, na ikiamua kuondoa inaondoa tu, wala haichagui. Kwa hiyo niombe sana muipe msukumo mkubwa mkubwa sana na iwe ajenda ya kitaifa. Nimefurahishwa sana nilipopita kwenye mabanda ya maonyesho, nimewakuta vijana wetu wa shule, watoto wadogo, wana uelewa mpana wa upeo kuhusu mambo ya usalama barabarani. Hongereni sana, ningependa hilo liendelezwe, lakini mfanye vijana wa primary kwa sababu ndio msingi, lakini hata vijana wetu wa sekondari, kwa sababu hawa wakitoka shule kuna chombo nyumbani anabeba anakwenda. Kwa hiyo na wenyewe ni muhimu wakawa na elimu hiyo ya usalama wa barabarani. Ndugu zangu, niwatake wadau wa usalama barabarani, wizara, mamlaka, wakala, makampuni na kadhalika, washirikiane katika suala la usalama barabarani na mapambano dhidi ya ajali za barabarani.
Sababu nilipopita kwenye mabanda maonesho kule nimekuta kuna malalamiko ya hapa na pale. Taboa wanasema lao, LATRA wanasema lao, wengine wanasema lao. Naomba kaeni kitako, muelewane. Ni mazungumzo peke yake ndio yatakayotupeleka vizuri. Ikibidi kubadilisha sheria, tubadilishe sheria. Ikibidi kanuni zibadilike, tubadilishe kanuni.